Ngoja. Mtaalamu wa hizi kazi huyu hapa. Alikuwepo miaka yote, timu ikiweka rekodi tofauti tofauti, tuko naye tena. Tolanga, mambo vipi?
Mambo alhamdulillah, ya mshukuru Allah.
Kama kawaida. Bwana, kwanza ni furaha kiasi gani ndugu yangu kufika finali?
Ya ni furaha iliyopitiliza kiukweli, baada ya kuwa tunaishia robo finali, sasa tunakwenda kucheza finali.
Ulikuwepo katika hizo robo finali nyingi tofauti tofauti, Tolanga.
Nafikiri ni muhanga, nilikuwa katika vitu vingi sana robo zote, sasa nafikiri tunaenda kunyanyua kikwapa.
Bwana, kwa namna ambavyo tulikuwa Tolanga, ushindi wa bao moja nyumbani tumeweza kuzuia hapo kutokuruhusu bao ugenini na tumequalify. Nyinyi watu wa benchi la ufundi, tuzungumze mpango ulikuwaje, tumeweza kulifanikisha hili.
Ya haikuwa kazi rahisi kwa sababu mpango wetu sisi ilikuwa tuweze kupata goli mapema na tuliweza kutengeneza nafasi lakini tukakosa, lakini baada ya mpango kukataa tukaona sasa tuweze kuzuia na tuweze kuruhusu goli, na kitu ambacho mipango yetu tumeweza kufanikisha.
Ndio. Ndio.
Na wapongeze wachezaji wameweza kufuata yale ambayo tumeweza kuwaeleza.
Tolanga, wewe umekuja sana South na umeishi. Tuko ugenini kama nyumbani, mashabiki wengi wa kutosha.
Ya mimi South Africa kama nyumbani, kama mwenyewe unaona watu wametoka miji mbalimbali na Watanzania wengi sana wako hapa South na wamekuja kutusupport. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze na niwashukuru sana kwa kweli.
Ndio tunanyanyua.
Ah, ndio tunachukua.
Inshallah.